Andiko lile la kwanza Wafilipi 4:13 linasema, ninayaweza mambo yote katika Kristo anitiaye nguvu. Niko tayari kwa lolote na sawasawa na neno lolote, kwa yeye anitiaye nguvu za ndani ndani yangu. Ninajitosheleza katika utoshelevu wa Kristo. Umesikia hii? Hii ni Wafilipi 4:13 katika Amplified Bible Classic. Ninajitosheleza katika utoshelevu wa Kristo. Kwa huo ndio mtazamo wako, hiyo ndio namna yako ya kuongea, kufikiri. Yaani ukiwaza, unaamka asubuhi, uko mchana, jioni, unatembea, upo kwenye gari, upo kwenye basi, unasema najitosheleza katika utoshelevu wa Kristo. Aliyeko ndani yangu ni mkuu kuliko aliye katika ulimwengu. Ndio namna unavyoongea. Kwa hausemi tu maisha ndio alivyo, kuna kupanda na kushuka, hatujui mambo yatakuwaje. Unasema utoshelevu wangu ni utoshelevu wa Kristo. Aliyeko ndani yangu ni mkuu kuliko aliye katika ulimwengu. Nayaweza mambo yote. Ninayaweza mambo yote. Naweza kukabili project yoyote, mradi wowote, jukumu lolote. Hii biashara naiweza katika jina la Yesu. Hili jambo naliweza katika jina la Yesu. Unajua kuna watu wanaongea na kwambia, hawa watoto wataniua, hii kazi itaniua, hii biashara itaniua, huu mji. No, usiongee hivyo mtumishi. Usikatishe maisha yako kwa maneno yako. Ungama kile ambacho Mungu amesema. Kwa maana nyingine nini? Shabiana, kubaliana, landana na neno la Mungu linavyosema. Sio hisia zako, sio mtazamo wako. Ile andiko la Korinto 3:5 Amplified Bible Classic inasema hivi kwamba sisi tunafaa waliohitimu na wakutosha katika uwezo wetu wenyewe. Nasema kwamba sisi tunafaa au tuliohitimu kutosha katika uwezo wetu wenyewe kufanya maamuzi kibinafsi au kudai au kuhesabu chochote kuwa kinatoka kwetu, lakini uwezo wetu, nguvu yetu, ujasiri wetu, utoshelevu wetu vinatokana kwa Mungu au vinatokana na Mungu. Kwa hiyo unasema uwezo wangu ni hii project unatokana na Mungu. Utoshelevu wangu, competence yangu, ufanisi wangu, ni ufanisi wa Mungu. Sasa hebu fikiria Bwana akipewa project aifanyie kazi anafanyaje? Malakasiti baraba, Lazima iwe superb, yani iwe nzuri, ipendeze, ivutie.
Lazima iwe hatari kubwa sana.
Sasa ukiingia kwenye project unaingia na huo mtazamo na hiyo fikra. Kwenye hiyo ndoa ulionao unasema kwenye hiyo ndoa kuna ufanisi wa Bwana. Ai, balakasiti libo. Haziwezi kuruka chupa sijui makofi, ngumi kwenye hiyo ndoa, haiwezekani mtumishi. Kutoka kuna amani kamilifu ya pekee. Wow, balakasili baraba. Wewe unatusikiliza kama bado hujampokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako na ungependa ufanisi uwe ndani yako, Leo kuanzia leo hii uanze kutembea katika hizi nyanja za ubora na utukufu. Hebu fanya sala hii ya wokovu pamoja na mimi pale ulipo, wewe ambaye bado hujazaliwa mara pili. Sema, Ee Bwana Mungu, ninaamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini kuwa alikufa kwa ajili yangu na kwamba Mungu alimfufua kutoka katika wafu. Ninakiri kuwa yu hai leo hii. Ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa upya. Asante Bwana kwa kuiokoa nafsi yangu. Sasa mimi ni mwana wa Mungu. Oh, balakasitiliburuba. Hakika wewe ambaye umefanya sala hii pamoja na mimi leo hii umezaliwa upya, ya kale yote yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Na ningependa kufanya sala hii kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninasema asante kwa ajili ya wale wote ambao asubuhi ya leo wamemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Shetani hana madai yoyote dhidi ya maisha yao. Hawa ni viumbe vipya, ya kale yote yamepita, wanaishi katika utukufu na ubora ndani yako Bwana. Ninawabariki kwa neno lako, nawabariki kwa roho wako, nawabariki kwa jina lako. Wanakuwa katika imani, wanasonga mbele, wana ushindi na utukufu na ubora kila siku itwayo leo. Na asante Mfalme amani kwa wale wote waliotusikiliza kwanza tumeanza kipindi hiki Bwana, katika somo letu zuri kabisa la ufanisi wa kiungu. Wanatembea katika kweli hii, wanatembea katika nuru hii, wanatembea katika utukufu huu, katika jina la Yesu Kristo, kwenye kila nyanja ya maisha yao, haijalishi ni eneo gani, kuna ufanisi wa kiungu unadhihirika, unaonekana. Wanalikiri neno lako kila siku itwayo leo, wanalizungumza katika vinywa vyao, wanalitafakari katika akili zao, wanalitendea kazi kwenye maisha yao ya kila siku, na ubora na utukufu na ushindi wa neno hili unadhihirika, unaonekana kwenye kila eneo la maisha yao, katika jina la Yesu Kristo aliye hai tunaomba na kushukuru. Amina. Wow.
Amen.
Barikiwe sana mtu wa Mungu kwa huduma yako njema.
Amina, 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 amina. Na labda tungesema ile namba kwa wale ambao wangependa kuwasiliana na sisi.
Yes.
Unaweza ukawasiliana na sisi katika namba zifuatazo: 07360009.